Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka viunga vya Msimbazi ama katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kuhusiana na baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuto kuridhishwa na safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo. Kwa upande mwingine ifahamike, tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kucheza michezo miwili mpaka sasa mbele ya mashabiki. Hapa tukienda kuongelea mchezo ule wa kilele cha siku ya Simba Day dhidi ya St George kutokea Ethiopia, na Simba ikafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, goli ambayo ilifungwa na wachezaji ambao wanatokea pembeni. Hapa tukienda kumuongelea Kibu Dennis pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Nelson Okwa. Lakini kwa upande wa safu ya ushambuliaji bado imeendelea kuwa butu tokea msimu uliomalizika mpaka sasa. Na ifahamike siku ya jana tukaweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikicheza mchezo kwa ajili ya kufungua ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Sports Club, na Simba wakaweza kunyukwa magoli 2-1, ambapo goli la Simba vile vile lilifungwa na Pape Ousmane Sakho, mchezaji kutokea pembeni. Ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba imekuwa butu kweli kweli, ambapo safu hiyo inaongozwa na team captain John Raphael Bocco, bila kumsahau Habibu Kiyombo na mchezaji kutokea Serbia, hapa tukienda kumwongelea Dejan Georgevic. Kwa upande mwingine sasa ifahamike, mara baada ya Simba kupoteza hivyo kupitia uongozi wa Simba Sports Club kupitia kwa meneja habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Ahmed Ally pamoja na CEO ama mtendaji mkuu ambaye anahusika katika masuala ya kuiendesha klabu ya soka ya Simba hapa tukienda kuangalia Barbara Gonzalez, wameweza kusikiliza kilio cha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kilio hicho ni kuhusiana na mashabiki hao kuomba klabu hiyo iachane na mchezaji Dejan Georgevic kisha waende kumnunua mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki, ambapo watu wengi wanaamini Cesar Manzoki atakuwa ni mshambuliaji ambaye ataweza kurejesha furaha ya wanamsimbazi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanamama Barbara Gonzalez ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: poleni sana wanasimba, kuteleza sio kuanguka, aluta continua. Hapa akimaanisha kwamba ameweza kuwapa pole wanamsimbazi kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa kwa upande mwingine, bwana Ahmed Ally ambaye ndiye meneja habari anayetuhabarisha ameweza kutujuza mengi kuhusiana na ishu hii, watu wengi kuomba mchezaji huyu Dejan Georgevic aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Ahmed Ally cha kwanza anasema hivi: maumivu ni makali sana, hakuna anayeweza kujificha kwa kusema ni kawaida ya mpira. Mateso hayapaswi kuwa kawaida. Ukweli ni kwamba tunapitia maumivu makali mno. Kila mwana Simba leo anaugua kivyake. Poleni sana ndugu zangu, hakuna neno la kufuta machungu yenu. Mlichokitegemea sicho mlichokipata. Inaumiza sana. Kila nikitazama macho ya wanasimba naona uchungu na maumivu yaliyopitiliza. Kiukweli mnateseka ndugu zangu. Tumeshapoteza, tutulie, tuone tunaingia msimu mpya. Sio rahisi kusahau, lakini tunapaswa kujisahaulisha, maana ligi inaanza wiki ijayo. Ni muhimu zaidi kuanza vizuri. Panapovuja pameonekana, tuwaachie wahusika wafanye maamuzi sahihi. Poleni, akimaanisha kwamba panapovuja panaonekana ni safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka Simba. Kwa hiyo Simba huenda wakaachana na mzungu huyu Dejan Georgevic na kumchukua Cesar Manzoki. Na siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Cesar Manzoki ameweza kuposti picha akiwa amevaa barakoa na kuonyesha kwamba anasafiri. Kwa hiyo huenda Cesar Manzoki akatua katika nchi ya Tanzania. Lakini kuishia hapo, bwana Ahmed Ally akaendelea kutujuza na kuambia hivi: licha ya kumaliza msimu bila taji, lakini mechi ya ufunguzi wa ligi mashabiki wetu ndio walijaa zaidi kuliko wapinzani. Ni imani, mapenzi makubwa walionayo kwa timu yao. Imani na mapenzi ya mashabiki ni vitu vinapaswa kulindwa kabla havijapotea. Tumeyaona machozi ya kila mwanasimba, tumesikia malalamiko ya kila mwanasimba na tumepokea maoni yenu. Hakuna chozi la mwanasimba litapotea bure na hatuko tayari kuendelea kuwaumiza.
Poleni tena. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Ahmed Ally siku ya leo majira haya akitujuza kuhusiana na sehemu ambayo Simba wameweza kuiona inayovuja. Kwa hiyo ni muda wao sasa kwenda kuiziba. Bwana, nenda eneo la comment ka comment, na kama ni mwana Msimbazi nini maoni yako, nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment hapo kwa comment, Simba waboreshe wapi? Je, mzungu waachane naye wamlete Manzoki? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.